Safi safi.
Safi sana. Kwema?
Kwema.
Ese, samani bwana.
Kiasi.
Unajua tena shughuli za hapa na pale, nimeona simu yako message nyingi.
Naam.
Kwanza vipi ndugu yangu Kevo? Eh? Unapokuwa na maneno ya msingi ya kuongea au jambo la msingi, tafuta sehemu tulivu. Hapa ndiyo kumetulia, lakini tafuta sehemu tulivu angalau unakaa hivi alafu mkono kidogo. Sijui unanielewa?
Hamna, ujue sio kwamba labda nani kuna tatizo, kuna shida tu ambayo wewe ujue mstaarabu sana.
Ndio.
Na nimependa nikushirikishe kwenye jambo ambalo nakwenda kulifanya sasa. Ujue kwa bache labda mwingine unakuwa unachoka kidogo.
Kweli kweli.
Sasa bwana, mimi nimepata mchumba. Nimepata mchumba, nataka nipeleke barua kwao. Kama nimekupoint hiyo kwa sababu ninaona mtu mwenye heshima zake na hekima zake, kwa hiyo nilitaka unisapoti kwa jambo hilo.
Cha kwanza bwana nikupe hongera ndugu yangu hivi, hatua uliofikia ni kubwa, kwamba umeshajielewa sasa hivi. Ndio kulala mwenyewe ubavu mmoja nao kidogo inaumiza hiyo. Kama umepata mwenza ni inapendeza. Kwa hiyo sasa huyu binti uliompata, familia yake unaijua?
Naam. Familia yake hapana.
Yaani kwao hamna machizi? Isije kwa tunakupeleka sehemu huko machizi kibao. Ukaja kunilaumu, oh umeenda pale na nini. Mchunguze kwanza mwanamke, yeye na familia yake wapoje? Kuna umoja? So mjomba taila, mama mwenda wazimu, baba ndo ajulikani.
Hapana, ila kwa familia yake mi sijui kiundani. Ya, ila kwa jinsi alivyonielewesha anaweza akawa ni watu ambao ni wastaarabu sana.
Sawa sawa sawa.
Staarabu sana. Ni wanakaa maeneo ya nani Big Stone.
Yaani sidhani kabisa kama hilo jambo litakuwa gumu, sidhani, kwa sababu watu wa pale wengi, Bigito nani asemjua wote, watu wengi. Sasa ehe, pale sasa tunapeleka barua kwa mzee nani sasa pale?
Pale aliniambia mzee wake anaitwa Mzee Nanga. Mzee Nanga na binti yake. Sasa yani ndio huyo sasa binti yake ambaye nimekutana naye mimi.
Ani binti wa mzee Nanga ndo ambaye wewe unataka umuoe.
Ameniambia mzee wake anaitwa Nanga. Ni binti fulani mweupe mzuri. Na anaonekana ana heshima zote kwa sababu mimi si nimekaa naye muda mfupi.
Sisi
Nimemjua tabia zake nimezijua.
yule si anaitwa na? Anaitwa na?
Anaitwa na.
Si ndio binti yule wa mzee Nanga yule wa kwanza yule, si ndio yule?
Kumbe wewe unamfahamu?
Sasa mimi nimekuambia Big Stone pale hakuna asiyenijua. Mtaa naujua vizuri. Si ndio huyo binti mwenyewe?
Ndio huyo huyo.
Ndio ambaye wewe unataka uende ukamuoe. Na upo serious kabisa.
Yaani nipo serious na ndio maana alivyoniambia nimejiandaa kwa kila kitu na nimeomba nipate support yako wewe ili nifike pale niweze kushughulikia vitu vyote ili niishi naye na nimuoe.
Pale utoboi. Pale utoboi mwanangu.
Na
Utoboi pale. Si yule binti? Yule binti mimi namjua vizuri. Utoboi pale. Kwanza yani jinsi yeye mwenyewe tu alivyo na tabia zake. So wa kwenda kukaa kwenye ndoa ya mtu.
yaani wewe blaza wewe unamjua yule.
Narudia tena kesi. Big Stone.
Au unaweza kaa labda wewe umefananisha kwa sababu jina la Nanga.
Si mzee Nanga, kwani mimi mzee Nanga simjui? Si yule mzee mwenye tumbo kubwa yule?
Mimi simjui, ila alinihadisia mimi mzee wangu yupo hivi yupo hivi.
Namjua, ndo mzee wake yupo hivyo.
Lakini labda huenda wewe umefananisha, mimi namjua mimi mbona kama yupo hivyo, labda wewe umefananisha.
Wa si mweusi, si mweusi.
Mzee Nanga.
So mzee Nanga unayetaka kumuoa wewe, si mweusi yule na, si mweusi fulani hivi, weusi wake unang'ang'aa hivi. Ana shepu. Kajazika hivi mzuri. Si ndo huyo? Si ndo huyo?
Changanya.
We pale mwanangu utoboi. Pale utoboi. Afu wewe pale utoboi ule wewe hutaki kumuoa kabisa. We tafuta Umesikia kuna mabinti wapo wengi sana. Wengi sana, yani achana hata na wakule Big Stone hapa hapa mtaani mimi naweza nikatafuta.
Basi hebu basi tufanye kitu kimoja brother.
Wapo watu wa kuendana na wewe.
Tusizidi kuongea sana kwa sababu unaona kama navurugwa sasa akili yangu. Umeona? Mimi si ndo nimekupigia simu kuomba support yako wewe.
Yeah.
Basi na mimi tena nakuruhusu, naomba uondoke.
Ah, yani ninachokuambia kwamba we pale hutaki kuoa.
Brother. Nakuomba kwa heshima tu na ustaarabu. Naomba tu uondoke.
Na kwa heshima yangu mimi we pale hutaki kuoa. Yaani hutaki kabisa. Yaani yule binti we muache, achana naye kabisa. Swala la wewe sijui kuwa mchumba wake na nini.
Brother, nakuomba please. Nilikuita.
Sasa na mimi sina kuomba, achana naye.
Naomba uondoke, nimekuelewa.
Swala la ndoa liache kabisa. Hapo kwambia, acha kabisa. Fanya mambo mengine. Ila unaposema wewe utoke hapo eti uende ukamuoa yule binti, hiyo haitakiwi. Kisheria kwanza hairuhusiwi. Yule kwanza binti mdogo yule. Binti mdogo kabisa, we mwenyewe maisha una. We kweli maisha uliokuwa nayo wewe si godoro lipo chini wewe. Unaenda kuoa umpe tabu mtoto wa watu. Hujaangalia vitu vya kufanya, unafikiria kuoa umri huu uliokuwa nao. Ehe, kwa kipato kipi ukamchukua yule mweke ndani?